Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC inasema iko tayari kwa usajili wa wapiga kura wengi kuanzia tarehe 30 mwezi huu wa Machi, lakini kwa sababu ya matokeo kuwa vijana wengi hawakujitokeza, IEBC ina hofu kima cha shilingi bilioni 1.1 itakayotumika kwa mwezi mmoja huenda zikayeyuka iwapo wananchi hawatafika kusajiliwa. Wakati huo huo, tume ya uchaguzi inalalamikia matukio ya bajeti ya uhamasishaji wa wapiga kura kukatakatwa kila mara, ikieleza idadi ndogo inayojitokeza inatokana na ukosefu wa fedha na mipango kabambe ya kuhimiza wananchi kuhusu masuala ya kidemokrasia. Laban Shaban na maelezo haya kwa kina.
Ni desturi kwa wasanii hawa wawili Oeba na Austin Adhu kuingia kwenye matatu kwa ajili ya uhamasishaji wa umma.
Baki kuwa the leaders of tomorrow if they don't register to be the voters of today.
Wamekuwa katika harakati hizi mitandaoni kuwarai wanarika wajiandikishe kuwa wapiga kura, wakati Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka inalenga kusajili wapiga kura wapya milioni 6.3 kufikia mwaka 2027.
Coming to the ground and doing civic engagement inside the matatu is very monumental because when people are at home, they get inspired and they see if Willie Oeba is getting inside the matatu, then I can tweet in my home. I can also use my voice to amplify. And we are normalizing using arts and amplifying for social change and social justice.
Tuna try to address them because if we don't address them, then who will? Like, it's our role as artists to talk about these things.
Vijana hawa wamekuwa mchango mkubwa kwa mipango hii inayoendeshwa na IEBC. Tangu awamu ya kwanza ya usajili uanze Septemba 29 mwaka 2025, IEBC imeandikisha wapiga kura angalau 200,000 tu ndani ya miezi mitano.
Your polling station.
We expected by now, through CVR, to have registered at least a 1 million. You see now, according to us, we are short with almost 800,000 of what we could have expected.
Usajili unaendelea katika afisi za maeneo bunge na vituo vya huduma. IEBC imetangaza iko tayari kwa usajili wa watu wengi kuanzia Machi tarehe 30.
We are going to use over 1 billion, 1.1 billion. Yeah, and that's a lot of money. Kenyans should actually come out, because if they don't, then such money will go to waste, and it's not good. That's why they should come out. So 1.1 billion, more than 60% of it is going to pay the clerks.
Fedha hizo zinaratibiwa kutumika katika shughuli zikiwemo usajili na malipo ya makarani, mikakati ya usafiri na usambazaji wa vifaa. Vifaa 14,000 vya usajili wa wapiga kura maarufu KIEMS kit vipo tayari kwa mpango wa kuandikisha wapiga kura wengi.
We want to distribute those kits everywhere that we are able to get potential voters. So we are going to reach Kenyans where they are and try to work as much as possible.
IEBC inakunwa kichwa na ufinyu wa fedha katika mchakato wa uhamasishaji wa wapiga kura. Kwa sasa bunge limewaidhinishia shilingi milioni 190 za bajeti ya ziada kwa ajili ya uhamasishaji na ushirikishaji wa washikadau.
If you do sell something without marketing, you are like a nice young man winking at a very beautiful girl, but in darkness.
Many a times people are not educated and we end up having very low turnout of voter registration.
Tume ya uchaguzi imekuwa ikishuka mchongoma katika kuimarisha muonekano wake kwa umma na kuwahimiza vijana kuwa viungo muhimu kwenye michakato ya kidemokrasia. Inalenga kuingiza angalau wanarika milioni 5 kwenye kitabu cha wapiga kura, lakini hawajajitokeza ilivyotarajiwa.
If they register to the last man and woman, young man and woman, they will be 57% of the voters register. They can bring in the president not just with 50 plus 1, but with over 60%. It is their time, it is their opportunity, they must be able to.
If we are continuing to hand over the country to the younger generation, how can they abandon their country and say they are not interested in voter registration, they are not interested in voting? Yet it is their country more than it is for the older generation.
Uandikishaji unaoendelea uko katika awamu tatu zinazolenga usajili kamili kwa asilimia 10, 50 na 40 ya lengo lao kuu. IEBC imeweka karata zake zote kwenye usajili wa watu wengi mwezi mzima Aprili.
Ikitumai itapata bajeti nono kuhakikisha wanafikia malengo yao. Laban Shaban, NTV, Nairobi.